Mgomo ambao umefaulu.
Kwa kiasi kikubwa huenda ukawa sio kama ilivyokuwa miaka ya awali. Unakumbuka Ateya Lincoln Odipo kwamba kuna wakati ambapo ulikuwa unasikia mgomo wa kitaifa na unakuwa kweli ni mgomo wa kitaifa. Unasikia jinsi athari zake watu wanavyosikia, watu wanasikia vifo, unasikia watu wakishindwa pengine kutoa miili ya wapendwa wao kutoka hospitali za umma, unasikia wengine wanahangaika pale kwa sababu hawawezi kwenda hospitali za kibinafsi. Nafikiri hiyo ilikuwa kabla ya mfumo mzima wa afya kugatuliwa, kwa sababu utasikia katika baadhi ya kaunti kuna arrangement kati ya serikali ya kaunti na wale madaktari pale, na it somehow wako na mipango yao ambayo inafanya kazi. So pengine ni county to county basis. Kuna baadhi ya maeneo utasikia kwamba wale ambao wanashughulika katika hospitali ni pale clinical officers na nurses, sio madaktari. Madaktari pengine ni specialists tu. Na jana kulikuwa na mkutano. Kabla tufike katika mkutano huo, taswira ilivyo sasa kama ulivyouliza, kuna baadhi ya hospitali katika maeneo kadhaa ambayo yaliathirika. Kule katika hospitali ya kaunti ya rufaa ya Narok kulikuwa na circular ambayo ilichapishwa siku ya Jumatatu ikiwaambia hospitali zote zisitishe new admissions. Hakuna kulaza watu hospitali, na elective surgery, zile surgeries ambazo sio emergency pia hazitafanyika. Ili sasa kwa sababu hali ilivyo hairuhusu kwa sababu madaktari wale wataalamu hawapo. Ukienda katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital kule Kisumu, katika eneo la oncology, yani wale madaktari wa ugonjwa wa saratani, kulikuwa na foleni ndefu ya watu na hakuna wataalamu pale kwa sababu ya mgomo huu. Watu wakisubiri wakisubiri hizo huduma hawapati. Na kweli daktari CEO wa hospitali Dr. Richard Lesiyampe alisema kwamba kweli hali imeathirika, watu ambao wanakuja kutafuta huduma wamepungua sana. Na kama nilivyosema kule Narok hali ilikuwa hiyo. Kericho, kaunti ya Kericho pia hali ilikuwa hiyo. Wananchi wakisema tusaidie kwa sababu hakuna madaktari wataalamu hawakufika. So katika baadhi ya maeneo hali ndio imeathirika, ikiwa sasa mgomo huu umeingia katika siku ya 5. Yeye anasema wanataka kwamba makubaliano ya CBA ya 2017 yatekelezwe. Na swala moja kubwa ni wanafunzi wale madaktari wanafunzi interns wakuwe posted. So waziri akaahidi well kufikia Aprili mosi tutaanza kuwa post. Lakini madaktari wanasema hapana, tuone kwanza ikifanyika ndo tuamini, kwa sababu tumeahidiwa, tunaahidiwa, tunaahidiwa, lakini hakuna ahadi hizo ambazo zinatekelezwa. Sasa tuko katika hali ya mgomo unaendelea kwa maoni ya KMPDU. Leo ni day 6, mgomo unaendelea, na sasa wanataka Referral Hospital Kenyatta na Moi wa join. Nasema mgomo mjoin ndo athari zake zionekane, ndo sasa serikali ikuwe compelled kuchukua hatua na kusikiliza matakwa yetu.
Tutapata muhtasari wa saa 2, tukirudi tutakuwa na Zamia pia vile vile Odipo na maoni yake. Lincoln ona vipi? Manake mkutano umekuwa jana usiku vile alivyosema Jamila, mama Nakhumicha anasema tumekaa nao, nimewaambia ukweli wa mambo kwamba kwa sasa ngojeni kidogo tu, nipeni muda kidogo, lakini hao wakitoka pale nje, hapana, mpaka tu hapana, hatujakubaliana.
Nadhani ni taswira ambayo tumeishuhudia hapo awali pia katika mawaziri ambao wamekuwa wakisimamia Wizara ya Fedha hapo awali. Na ndiposa wa Wizara ya Afya. Na ndiposa unaona kuna hali ya kutoamini upande wa wizara kutoka kwa madaktari, sababu wanasema kwamba kumekuwa na ahadi baada ya nyingine, lakini hakuna chochote ambacho kimeweza kutekelezwa. Mwafaka wa 2017 ulisemani kuhusiana na makubaliano yao na serikali, ile CBA yao na serikali mwaka ule wa 2017, serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Walikubaliana masuala mengi kuhusiana na masuala ya malipo marupurupu ya madaktari, wakaahidi madaktari kwamba watawalipa mishahara yao na hata ikatiwa saini. Madaktari hadi sasa wanasema miaka 7 baadaye hawajaona hata ndururu. Wangali wanaidai serikali, ili hali wanaendelea kupewa ahadi nyingine baada ya nyingine. Ndiposa wanasema kwamba mara hii huu si mgomo wa kuonyesha kwamba tunagoma tu, tunataka kuona ahadi ikitekelezwa. Na waziri amesema kwamba alikuwa amesema hapo awali kwamba alikuwa anahitaji karibia shilingi bilioni 5, bilioni 4, bilioni 5 kuweza kuridhia masuala ya malipo ya madaktari. Amesema sasa katika bajeti ijayo zile hela huenda zikawepo na madaktari wakaweza kulipa. Lakini madaktari wanasema Hawaamini lolote kutoka upande wa serikali. Ukiangalia semi ambazo zinatolewa na Waziri Nakhumicha na zile ambazo zinatolewa na viongozi wa chama cha madaktari nchini, kuna sitofahamu kubwa sana. Na ndiposa unaona kwamba kila upande ukisema tofauti na mwingine, kutakuwa na uwiano wowote na Wakenya wataendelea kuumia jinsi ilivyo kwa sasa, kwa sababu mahakama ilikuwa imeamuru mnamo siku ya Ijumaa nadhani kwamba kuweze kuwa na mazungumzo kati ya pande zote mbili ili Wakenya maelfu ya Wakenya ambao wanaendelea kuumia kutoka hospitali mbalimbali wasiendelee kuumia. Madaktari wale interns ambao wale madaktari wanagenzi ambao wanastahili kuweza kutumwa katika hospitali mbalimbali kila wanapomaliza, hiyo ilikuwa ni ahadi ya serikali na chama cha madaktari nchini kutoka mwanzo mwaka 2017 na hapo awali nyuma ya miaka ile kwamba hakuwezi kuwa na hali ambapo madaktari wanachukua miaka 6, wanatumia miaka 6 kusomea taaluma hiyo, alafu baada ya kuhitimu wanakaa nyumbani, hakuna ajira. Na hapo awali tulisema pia kwamba kusomea udaktari na kusomea taaluma nyingine ilikuwa ni mojawapo wa taaluma ambazo ukipata tu, ukiitwa tu School of Medicine, ukiwa sasa wewe unasomea udaktari, hiyo ni hata unaweza anza kuchukua loan kutoka kwa benki, maanake ulikuwa unajua hiyo ni ajira direct.
Job direct.
Lakini mambo yamekuwa tofauti. Ni wapi ambapo serikali pengine ilichukua, manake ni kinaya kikubwa kuona kwamba tunajaribu kuwapeleka hata madaktari nje ya nchi, tunajaribu kuwapeleka hata maafisa wa wahudumu wa afya nje ya nchi, ili hali wa Kenya wana upungufu mkubwa sana wa madaktari. Ndiposa ni vyema Wizara ya Afya iweze kutekeleza kile ambacho imewaahidi madaktari kutoka hapo mwanzo. Manake ikiwa hili halitafanyika, chama cha madaktari kimesema kwamba hawataridhia chochote ambacho kinatoka upande wa serikali.
Sasa hapo jana anasema kuanzia Aprili mosi wote watapelekwa, unaelewa? Yani ahadi geni baada ya ahadi geni. Kisha akasema kwamba mambo yalivyo sasa, nimezungumza na Treasury, wamesema kwamba ule upungufu wa kifedha wa shilingi bilioni 4.9 sasa atashughulikia hivi kuanzia tarehe mosi Aprili, mambo yenu yako sawa, kwa hivyo mrejee kazini, mambo yako sawa. Lakini wanasema hapana, si mbali ndio, lakini tumegoma ndio, lakini hatujagoma tuahidiwe kile kitafanyika.
Si mbali, si mbali. Tufanye.
Tumegoma kitimizwe kile ambacho tunataka. Hivi sio mambo ya kutuahidi ya mambo ambayo serikali inapanga, ni mambo ya nini itafanywa sasa hivi. Unaelewa? Lakini bahati tulionayo wa Kenya ni kwamba kidogo kuna goodwill ya madaktari, hata kama wanasema wako katika mgomo wa kitaifa. Ukiingia katika hospitali nyingi, zile huduma za dharura bado wenyewe wanajitolea, yaani hawajafikia kiwango cha kusalia nyumbani kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wale ambao wanajua kwamba wanashughulikia vitengo ambavyo ni vya dharura wanafika katika hospitali, lakini serikali haifai kuteka advantage ya hiyo goodwill ama kule kujitolea kwa madaktari na ule utu wao wa kutogoma kikamilifu, kwa sababu ikaingia ni kama mambo yalivyokuwa mwaka wa 2017 2017, ule mgomo wa siku 100, mambo yatakuwa mabaya hata zaidi. Wakati ule tuliona wagonjwa wakihamishwa kutoka hospitali wakielekezwa zile za kibinafsi. Tukaona wengi wa Kenya wakilalamika sana gharama ya matibabu katika hospitali za kibinafsi. Tukawa na vifo katika baadhi ya familia. Mgonjwa ambaye alikuwa anataka huduma za dharura, lakini anafika katika hospitali hamna daktari, hakuna wauguzi pia. Walikuwa wamegoma kwa ujumla wakishinikiza makubaliano ambayo yalitiwa saini na serikali ya Uhuru Kenyatta wakati ule. Lakini sasa hivi kwa sababu tumeona kama ni 10% hivi ama 15 ambayo madaktari wamegoma, serikali inafaa kuteka advantage sasa hivi na kusema kwamba kabla mgomo wenyewe haujashika kasi na uwe wa kitaifa vizuri, hebu na tuwatimizie kile ambacho wanakitaka, na wasiende pale katika meza ya makubaliano kwa kutoa ahadi zaidi, angalau kwa masharti 10 yanayotolewa na madaktari watimize kama 7 ama 6 hivi, unaelewa? Kwa sababu tukubaliane
Meet us halfway.
Lakini kama hana, waziri hana kitu kwenye mkoba, anasema sina.
kitu ambacho yaweza ni priority za serikali.
Halafu utaamini aje kitu ambacho wenzangu Ateya, Lincoln na Jamila, unaamini kitu ambacho kimeahidiwa April Fool's Day? Tarehe mosi mwezi Aprili ni siku inajulikana ni Fool's Day.
Tarehe mosi kwanza ni public holiday.
Lakini waziri hawezi danganya, amekuwa nao kwa mkutano.
Lakini sasa utaamini vipi kitu ambacho wanajua kwamba kimeahidiwa tarehe mosi mwezi Aprili?
Nadhani ni swala ambalo lilikuwa limekuwa donda ndugu sana kwa bajeti na usimamizi wa hela nchini. Na nadhani baada ya hapo sidhani kama walimu, Wizara ya Elimu inastahili kusitasita katika ahadi zake kwa wizara, kwa shule mbalimbali nchini. Manake ni vigumu sana kwa wasimamizi wa elimu, kwa wasimamizi wa shule mbalimbali humu nchini na taasisi yoyote ya serikali, kwamba una wanafunzi ambao wanataka washughulikiwe, wawe wakule, wafanye kila kitu, lakini kwa upande mwingine serikali inasema hawastahili kuruhusiwa kufukuzwa kurejea nyumbani, lakini hela za kuwasimamia hazipo. Na unajua hawa ni teenagers, unaweza fanya lolote.
Ndani ya Jambo Kenya.